Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Focus na kile kitu ambacho anakifanya, aendelee kuwa mbunifu kila siku, amwombe Mungu, everything, kila kitu kitafunguka kama vilivyofunguka kwake, kwa sababu miaka 5 au 4 iliyopita nyuma hakuwa hapa. So nafikiri ni juhudi zake za kumuomba Mungu na kujituma kuonyesha kipaji chake kwetu. Kwa hivyo, yeah.
Nice. Mi nashukuru sana kwa muda wako.
Nawapenda.
Tunakupenda pia.
Okay.
Shikaji tu kweli.
Kweli. Hamna kinachoendelea.
Hamna. Labda
Nzuri. Dully, game ya comedy ilikuwa juu sana.
Sure.
This time game ya comedy inabadilika, inaenda kwenye comedy za stand up. Na waza umetamani kujiswitch na wewe?
Hapana, kwa sababu na ukitazama mimi ndo comedian ambaye nimetoka mtandaoni lakini still bado nafanya vizuri. Kwa sababu sasa hivi pia nipo kwenye TV, nipo DSTV Maisha Magic Bongo kila Jumanne na kila Jumatatu na Jumanne.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona movement yangu mimi ninavyofanya. Siwezi kuwazungumzia wengine kwa sababu kila mtu ana target zake.
Yeah.
Wenye wanaofanya stand up comedy wana target zao, lakini na sisi ambao tunafanya online na kwenye ma TV pia tuna target zetu. Yeah.
Nzuri sana. Kuna natamani tupige story afu turudi kwa Zuchu.
Yeah.
Kuna kipindi zilisambaa taarifa mbaya kukuhusu.
Yeah.
Za watu walikuwa wanaongelea, oh, utakuwa unajihusisha na mapenzi ya jinsia moja na kila kitu.
Yeah. Yeah.
Zilikusumbua kwa kiasi gani? Natamani kufahamu.
Kiukweli zilinisumbua, zilinipa stress sana, na kama kusingekuwa ukaribu wangu na mama yangu basi labda kuna kitu chochote ambacho ningeweza kujidhuru, sababu mama ndo mtu pekee ambaye alikuwa ananipa moyo kwamba najua mwanangu yule sio wewe, kwa hiyo kama sio wewe, we tulia tu. Kwa kitu unachokifanya na kutokea vitu kama hivi ni vitu vya kawaida, kwa hiyo wewe chill na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo hivyo,
Ulichukua pengine hatua zozote?
yes, nilichukua hatua za kisheria na mwanasheria wangu nadhani aliandika barua na then tukaweza kupost, lakini ile barua ilikuwa ni kama onyo kwamba wasirudie watu tena kufanya vile, kwa sababu hata alofanya tunaamini ni binadamu na anakosea. Kwa hiyo ni hivyo.
Unafanya kazi na makampuni, nataka uniambie kwamba ilikuathiri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu skendo kama hizo tunafahamu huwa zinaathiri biashara vile vile, especially kwa mtu ambaye ni balozi ama ambassador wa brand fulani.
Yeah, sure. Yeah, sure. Iliniathiri kusema ukweli, kwa sababu nakumbuka tulikuwa na kikao na NMB, akaja yule bosi akasema, mbona kama huyu Dullvani tumemwona huko kuna picha zake za mtandaoni ambazo kuna 1 2 3. Sasa kwenye kuelezea ile pia inakuwa inaleta ugumu, kwa sababu mpaka umwaminishe mtu sio wewe inabidi utumie vielelezo vingi. Kwa hiyo sometimes vitu kama vile kwa sisi ambao tunategemea makampuni ya tusupport ili tuweze kufikia malengo yetu inakuwa inatuathiri sana.
Nice.
Yeah.
Nice. Watu wanasema Dullvani atakuwa anatumwaga sana kupush ngoma za WCB na kila kitu.
Yaani?
Kama unaagizwa hivi kwamba wewe push, unalipwa.
Hapana bana, nafanya kwa mapenzi.
Yeah.
Unajua mimi napendaga vitu vizuri. Kwa hiyo kama watu wanafanya vitu vizuri, yaani mwili tu unakusikia, ideas zinakuja nyingi, kwa hiyo unajikuta una push, una push, una push.
Yeah.
Sasa kama Zuchu usimsupport, unaona yale magoma yake. Usiposupport utakuwa mchawi. Kwa hiyo ya.
Inakusumbua labda kwa washikaji wengine ambao wanatajwa kuwa hawako sawa na timu hii?
Mimi hiyo sijali kwa sababu kama wako sawa na timu hii, mimi niko nao sawa. Kwa hiyo na pia kama wakitoa ngoma kali nitawafanyia hata wao na nitakuwa nao tu sawa.
Yeah. Kwa hiyo unataka kuniambia wasanii wengine hawatoi ngoma kali?
Kwa hiyo ya mapenzi pia ya mtu unajua. Mahaba.
Yeah.
Yeah.
Tukisema umdefine Zuchu, utatumia maneno gani?
Ni mzuri, ana talent, anajua nini anachokifanya, na naweza nikasema ni ana bahati kwa sababu Mwenyezi Mungu Mpeleka sehemu ambayo mikono salama. Kwa hiyo bwana Zuchu mashallah amebarikiwa, naweza nikasema amebarikiwa.
Yeah. Unategemea kuona kitu gani leo?
Anategemea kuona vitu vizuri kutoka kwake kwa sababu mimi ni moja ya mashabiki namba moja wa Zuchu. Ukiangalia kwenye iTunes yangu hapa hakuna msanii ambaye nimedownload album yake nzima, EP, yeah, sure, EP kama Zuchu.
Yeah. EP actually.
You see?
Yeah.
Zuchu ndo mtu pekee ambaye nina ngoma zake zote na
Mpango kufanya hivyo.
mpango wa kutangaza nini?
Star kusema mnaibiana na vitu vingine. Wewe ni mtu ambaye unaamini katika hilo kwamba ukimweka wazi mpenzi wako pengine manyakunyako atapita naye?
Hata usipomweka kama kuna mwanyakunyako utapita naye tu.
Nice. Pengine wewe sasa hivi una ukaribu kidogo na familia ya WCB. Natamani kufahamu maoni yako juu ya muziki wa Zuchu.
Maoni yangu mimi, kwanza napenda mziki wa Zuchu. Alafu pia napenda azidishe yani. Yaani hapa yenyewe anatukosha namna hii. Kwa hiyo akizidisha itakuwa hatari zaidi. Kwa hiyo maoni yangu azidishe kwa sababu anajua.
Yeah.
Sasa afanye vitu vya balaa zaidi. Yaani kwa sababu hapo alipo ni noma.
Yeah.
Kwa hiyo mimi namuomba azidishe kazi kwa wingi, yani azidishe mziki mzuri, tu enjoy mziki mzuri. Tulimisi kuimbiwa vitu vya moyoni jamani. Zuchu anasema na moyo. Yeah.
Tessy, kulikuwa kuna muda, kulikuwa kuna kipindi zinasambaa taarifa za kwamba pale ambako ulikuwa umeweka ofisi yako kuna matatizo yametokea, sijui umefukuzwa na nini. Hem, weke sawa watu ambao walikuwa hawafahamu kuhusiana na hili.
Naomba nisiliongelee hiyo.
Yeah.
Leo tumuongelee Zuchu.
Ofisi lakini
Tumuongelee Zuchu.
basi sawa.
Yes.
Chochote cha kumshauri Zuchu leo?
Mimi namshauri kwamba kila kitu chake amkabidhi Mungu. Yaani ndo nahisi ni ushauri mkubwa ambao naweza kumpa.
Nice.
Yes, kila kitu chake amkabidhi Mungu, kazi zake, mienendo yake, maisha yake, kila kitu.
Nice.
Yes, yeah.
Sawa. Asante sana kwa muda wako.
Okay, thank